Maana mimi bado natatizika sana na ile kamera bwana, manake sasa ile kamera ilikuwa kamera ya umma ile.
Wacha nije, tutatatua.
Tutatatua vipi? Itapatikana ama? Sasa wewe uko wapi saa hizi?
Saa hii niko mashambani.
Mimi ningependa kama nitapata financial support ya kunisaidia hapa nilipo, nijaribu kufanya haya mambo ambayo nayapenda kuyafanya, maanake napenda sana kuyafanya haya mambo.
Na labda hivi sasa ukipata televisheni ambayo ingetaka kukuajiri, utakubali hiyo nafasi?
Chenye iko ni mbona muamue mtu aumie ama mkuje time ashamalizika, mkuje time amwezi msaidia. This is the right time. Tuonyeshe hiyo ishara ni nini tunaweza simama na mwenzetu before shida imfikishe mahali hatuwezi saidia. This is the right time maze. Tusaidieni Lolani Kalu.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
Hello and welcome. We are right here with Lolani Kalu, and of course together with him is his great team. Wanataka kuzungumza nasi, labda tuweze kusikia kutoka kwao, labda swala ni lipi. Karibuni sana.
Asante.
Asante, asante sana. Kwa majina mi naitwa Remo na mimi ni mkazi wa Embakasi. Nafikiri leo ujumbe ambao niko nao ni ujumbe ambao unasikitisha ama unahuzunisha na kuhusu ndugu yetu Lolani Kalu. So mimi kama CEO wa Remo Event ama Okoa Maisha Protect the Future, nilibidi pirika pirika zangu, nilibidi nitafute Lolani Kalu nimuite akuja ajaribu kuinspire one of my teams, at least awafunze kama ni mambo ya kuact, kuimba vitu mingi, kwa sababu ni legend, ni mtu anajua vitu mingi. So nilikaa chini nikamtafuta nikampata, na kwa pirika yangu ya kumpata ndio nikapata matatizo nikiwa na yeye. Yes.
Labda tuweze kusikia kutoka kwa Lolani, ameweza kumention kwamba kumekuwa na tatizo. Unaweza tueleza tatizo lilikuwa gani?
Oh, asante sana, asanteni sana kwanza. Nashukuru kwa fursa kama hii kuipata. Kwa kweli mimi nilikuja katika sehemu hii kukutana na vijana. Kama kawaida yangu mimi huenda nchi nzima hii mahali kwingi sana nimekuwa nikienda sababu ya kuwapa morali vijana na nini, mambo ya kuact, mambo kama hayo na nini, unaona? Kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba ya hawa vijana wa hapa wapo, nilikuja kutokana na mwaliko wao. Lakini tatizo lililotokea ni kwamba wao walipigwa na mshangao kwanza kwa kutokana na zile kazi ambazo tulikuwa tunafanya, sababu tulikuwa twapiga piga video. Sasa kwamba ili kurahisisha maneno ya mafupi ni kwamba walitarajia kwamba mimi nina kamera ya kuweza kushoot skits zile zinaitwa skits ndogo ndogo zile, ili kuweka kwa YouTube mambo kama hayo, ama wawe zipo zinaonekana. Lakini wakashangaa kwamba mimi mbona kila nikija, nilikuwa kama siku mbili tatu hivi, mara nakuja wiki hii, unaona? Sasa mbona kila nikija hakuna hiyo kamera, unaona? Sasa wakasema sisi tunajua kwamba wewe una kamera, kamera yenyewe uliipata kutokana na mchango wetu sisi vijana wa hapa nchini na mafans wengi. Iko wapi sasa hiyo kamera? Mbona huji nayo basi kaka? Sasa ndio swala likaanza hapo.
Kwa hivyo kamera iko wapi? Niulize tu.
Kwamba ni vyema sasa kufafanua kamera iko wapi, kwa sababu hiyo kamera kweli ilichangiwa na fans, nikainunua. Unaona? Na siku hiyo nilipokwenda dukani niliweka kwenye mtandao, nikasema kwamba hii kamera nimenunua kwa bei hii hapa, kwa sababu nilikuwa nimeitwa na fans wakasema tukusaidie vipi Lolani katika mambo haya ya tasnia zako, tunapenda vipindi vyako na nini. Nikasema nikipata kamera itakuwa vizuri sana. Unaona? Kwa hivyo wakachanga, mchango ukamalizika hapo kwa kupata kamera. Ilikuwa 270,000, na kamera inahitaji accessories zake pia, tukachanga hapo, tukapita kwa Jalango pia TV, na hiyo kamera watu waliona kabisa, na imekuwa ikifanya kazi alhamdulillah, na watu wamenufaika nayo, unaona?
Mpaka siku hizi za mwaka jana mwishoni mwishoni sasa, kwa sababu naenda huku na huku, inabidi pengine nikodishe mahali nipate nauli za kwenda ili fanye zile kazi ambazo nazifanya. Kwa sababu mimi si cameraman, pia itahitaji mtu wa kupiga kamera na video. Unaona, ina mambo mengi mengi ambayo yanatekana hapa. Sasa kwa hivyo nikafika kwa bwana mmoja ambaye anakodisha cameras hapa Nairobi. Unaona, eh? Yaani kama Uber vile. Yaani wenye magari yao wanaenda pale wanapeleka, alafu atapata kitu kidogo pale ikienda. Lakini sasa ikawa kila nikienda nasema kamera bana, hakuna kazi, hakuna hivi na hivi, yani mambo ya ujanja ujanja. Unaona eh? Sasa ikawa ni mambo ya ujanja ujanja tu. Ni vipi bana, mbona kamera? Sema bana kamera ile si hivi, mpaka mwisho tukafika ofisini kwake hayupo. Unaona, mpaka kamera ofisi juu imefungwa. Mpaka stories za ikawa ni story ndefu sana ya kwamba kamera ilipotea, vitu kama hivyo. Unaona, yani vyombo sijui vilifungiwa, yani story ambazo hazieleweki. Na yeye mwenyewe hatupati, simpati. Mpaka ikawa mambo ya kwenda sasa mambo ya polisi haya hivi na hivi hajapatikana huku na huku, unaona eh? Sasa ikawa ni mambo ya mvutano, kesi inaendelea, ni kwamba anatafutwa apatikane ndio aseme ukweli ilikwenda wapi ile kamera. Unaona? Lakini mimi nimefurahi kwamba nimepata fursa leo hii kuzungumzia kuhusu hiyo kamera kwamba sina kweli. Na ilichukuliwa na mtu ambaye namjua lakini sijampata mpaka hivi leo. Kwa hivyo ndio hawa ndugu zangu nimewaambia hivyo mbele ya umma wote wajue ni namna hiyo. Ikishapatikana ama ishakuwa kwamba itakuwaje, basi tutakuwa tumejua. La pili pia nachukua fursa hii pia kuzungumzia hayo masuala hayo. Nilipopewa hizo pesa za mchango na kuchangiwa ilikuwa ni kwa sababu ya hii kamera tu.
Ilikuwa hela ngapi ambazo zilichangwa?
Kama 450,000 hivi. Unaona eh? Haikufika 500,000. Lakini nataka kusema kwamba kwenye mitandao watu walisema kwamba mimi nilichangiwa mamilioni ya pesa, nikajenga nyumba ya kifahari kubwa sana. Unaona eh? Na nimenufaika hivyo, yani ndivyo ilivyosema kwenye mtandao. Nachukua fursa hii kuambia kwamba mimi sikuchangiwa pesa za nyingine zozote isipokuwa ile kamera ile. Unaona eh? Ndio ilivyochangiwa kwa sababu ya hiyo tu. Unaona? Na kweli baada ya hapo mimi nilijitahidi na mambo mengine. Pia mimi najitahidi maishani. Kwa hivyo nilijitahidi mbali na kuwa na ile kamera ya kufanya content za YouTube na mambo mengine, nilifungua mpaka studio Mombasa. Unaona eh? Nilinunua sound
Na zile hela ya? Okay.
Hela zile mchango uliisha hapo kwa kamera. Unaona eh? Lakini niliendelea na ile kamera, ilikuwa iko watu wote kama ni Mombasa, watu waliokuja, kuna watu wengi wanajua. Ilikuwa Digo Road, Jiwaji House. Unaona eh? Na walikuwa wakija watu, tunafanya michezo pale ya kuigiza, tunasaidiana na ile kamera iko pale, wengine wanafanya content zao za YouTube na kila mambo kama hayo. Unaona eh? Na studio, lakini mambo ya kisanii kama vile unavyojua, wasanii hawana pesa, akija pale anasema mpaka studio ikawa ikafunga kwa sababu producer yule anataka pesa zake. Wakija pale wanasema takulipa bro, takulipa bro, lakini hakuna pesa. Kwa hivyo hayo mawili ndio mimi nashukuru sana kikosi hiki. Nafikiri wapo hapa wanaweza wakaelezea vile ilivyokuwa.
Na labda kabla waongee, Wakenya kwanza labda walitarajia upige vipindi vyako vya Malimwengu ziendelee.
Naam. Nilipiga. Naam. Ukienda kwa YouTube kuna YouTube channel inaitwa Swahili Television. Iko mpaka sasa, ina hizo programs ambazo nimefanya kutokana na vipindi vile. Lakini kumbuka kwamba hivyo vipindi walivyokuwa nasema, mimi nilikuwa niko kazini. Kwa hivyo kuna allowance za kwenda Mandera, Isiolo, wapi wapi. Lakini sasa beba kamera kama hiyo Sony PXW 100 kubwa na tripod. Nilinunua tripod ya 70,000 ya chuma ile. Unaona eh? Sasa kuingia nayo kwenda mpaka sijui wapi ni gharama kubwa sana.
Hiyo ni wakati ambapo ulikuwa umeajiriwa TV47.
Unaona? Sikuajiriwa TV47, ilikuwa ni contract, nilipata zile endorsements ambazo ni contract ndogo tu unapata alafu inaisha. Unaona eh? Sasa kwa hivyo mimi ile maneno yao kufanya vile vipindi hayakuwa kikamilifu kwa sababu ilikuwa ni kwa kama nimepata uwezo wa kwenda huku na huku nifanye zile programs za kuweka kwenye YouTube. Na kumbuka kwenye YouTube mpaka upate ile threshold ya kulipwa inachukua muda mpaka sasa hivi. Kwa hivyo nilifanya vipindi, nilifanya na watu wengi waliweka kwenye YouTube zao pia, wapo ambao walinufaika.
Huyo pengine huyo mwana ambaye ulimwazima pengine camera for hire, Na tungependa kujua pengine ni mwana ambaye pengine mmefahamiana kwa muda kiasi gani, ni mwanako wa karibu, na ilikuwaje mpaka hiyo kamera akaamua siku moja akapotea, na pengine ushaimkodisha hapo before akarudisha, akawa anarudisha, unampa anarudisha, ikafika siku fulani hakurudisha, ama ilikuwaje?
Huyo ni mtu wa zamani sana, anajulikana, pengine sasa hivi hatuwezi kutaja majina hapa kwa sababu hata kama nilivyosema kuna mambo ya polisi, ni mambo ya sasa kufuatilia zaidi. Lakini ni mtu ambaye anajulikana Nairobi, alikuwa kwenye na ofisi yake na ni mtu wa zamani, anakodisha kamera. Watu wengi wanakwenda pale kama anataka kukodisha kamera, anakodisha, anaenda pale. Na kuna watu wameenda kukodisha kamera hiyo hiyo yangu. Manake walikuwa wanauliza, kamera vipi? Kwa sababu iko kwa fulani. Kwa hivyo hata kuna watu walishakwenda kukodisha na wakalipa. Unaona, lakini mimi sikupata kitu hapo sasa. Kwa hivyo iliingia, ndio nasema iliingia mambo tangu ni kama vile unaona kama ni joke. Unaona? Mpaka inakuwa kweli sasa kwamba mbona hivi inaenda inakuwa namna hii sasa. Unaona? Kwa sababu unaona nitaipa basi okay. Vipi uko wapi bwana? Niko Kisii ama niko sijui wapi, nitakuja basi tuonane weekend ijayo nitakupatia kamera iko na, alafu sasa vipi pesa? Hakuna pesa bwana, unajua hakuna kazi sana na nini. Unaona, yani kuliingia ujanja ujanja tu ambao
Kwa hiyo ukikodisha ulikuwa unategemea pengine atakuwa anakutumia hela kiasi fulani.
Mnategemea ili hela zile tutumie kwa hizi kazi kama hizi za kuja mpaka huku vijana na nini, mambo kama hayo, na hayo mambo ya YouTube kila mtu anajua, unaona, kwa sababu
Na hii pesa ulikuwa unachukua kwa wiki ama kwa mwezi?
Sijawahi kupata pesa yoyote ya kuchukua kwa wiki ama kwa mwezi kutoka kwa huyo jamaa, ilienda hivyo. Unaona, yani ni jambo la kutia uchungu sana, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinitia uchungu ambacho ninasema hapa, nimewashukuru sana kwa kuja kusema jambo hili, watu wote wajue, ni kwamba wale waliochanga pesa kununua hiyo kamera ni watu wa kawaida sana, watu ambao ni kama sisi tu. Hakukuwa na watu matajiri ati ametuma shilingi 50,000, 100,000, shilingi 200, shilingi 500, 200, unaona? Walichanga kwa dhati ya moyo wao kwamba tupate kifaa kama hicho kitasaidia mahali, unaona?
Aha. Labda Lolani, tujue tu hii kamera ulipatiana lini? Ulimpa huyo kijana lini?
Disemba mwaka wa 2023, yani mwaka uliopita.
Aha. When was the last time mliweza kuzungumza?
Wiki iliyopita.
Wiki iliyopita. Tayari alikuwa anajua usharipoti hii story kwenye polisi?
Yeye anajua kwamba mimi, yeye anasema tuonane, tupange tuonane. Yeye sasa mwisho imekuwa ni story ya kusema ofisi ilifungwa, nilikuwa sijalipa renti, ikawa kuna auctioneers sijui wamekuja sijui nini. Sasa mimi siwezi kuamini story kama hizo, labda tuende paka kama kuna auctioneer yule kwani auctioneers utawajua kama ni auctioneers gani? Ikifika hapo sasa anaanza kuhepa kwamba basi wewe tuonane ili tuzungumze kando tujue tutafanya nini. Sasa ikifika hapo sasa inaonekana kwamba kuna ujanja fulani sasa hapo. Sababu sasa labda ni kama vile nataka kununua hiyo kamera kinguvu nguvu, unaona? Lakini ingekuwa yangu mimi mwenyewe nilitoa pesa yangu kwa mfuko, pengine ningekubali yani, basi wewe okay. Kuna matatizo mengi siku hizi, watu hawana kila mtu hapa alipo anahitaji financial support, unaona? Hata nyinyi kila mtu hapa ana magrupu mengi ya WhatsApp sasa ya kuchangisha, huyu mara medical hivi na hivi, maburial nini, unaona? Kila mtu ana matatizo. Hata ningesema basi okay, nipatie basi polepole pesa, lakini mimi hilo nilikataa kwa sababu sikutoa pesa yangu ya mfukoni kwenda kununua mimi mwenyewe kamera. Ilichangishwa ile pesa mtandaoni na nikaweka wazi, ndio hii hapa.
Aha. Aha. Hivi sijui labda kama kuna namba tunaweza kuzungumza na yeye.
Naam. Iko naam. Tunaweza tukazungumza. Hebu nitafutie hapa Madija.
Akitafuta ile namba, tuweze kuzungumza na vijana labda tuweze kusikia kutoka kwao.
Yeah, kawaida mimi ni msanii so lazima nirushe mstari kidogo. Yeah, napanda chati, najaribu tafakari, tulia kidogo. Yeah, najaribu tafakari mambo ya kale ni gani dhamira ya wenye haki, napata picha ni kali Prince, nimetoka mbali napata picha kamili. Whenever tell the story, hakuna ndaye na mimi lakini kweli kamili jinsi ambavyo navyojiri. Giza nimekataa mambo yangu kwa mangaza, safari na misukosuko bado tutafika. Yes, mimi najulikana kama Prince J. Yeah.
Halo.
Yes.
Habari vipi?
Salama bana.
Ni Lolani hapa, mambo vipi?
Nasikia sauti bana.
Ah, umerudi?
Ah, niko mashambani sasa.
Eh.
Nilitamani tuonane ikawa hamwezekani kuonana, lakini nitarudi very soon. Sitakaa.
Sasa mimi bana, mimi bado natatizika sana na ile kamera bana. Manake sasa ile kamera ilikuwa kamera ya umma ile.
Wacha nije, tutatatua.
Tutatatua vipi? Itapatikana ama? Sasa wewe uko wapi saa hizi?
Saa hii niko mashambani.
Kisii.
Eh,
Na kamera iko wapi sasa?
nasema wacha nije.
Eh?
Wacha tu nije.
Lini hapo sasa?
Next week nitakuwa hapo.
Next week. Kwa hiyo sasa huwezi kusema kama iko wapi ile kamera, maanake nataka niende mimi nijue iko wapi, kama ni watu sijui walichukua ama vipi. Unaona, kwa sababu wale watu wanauliza mafans wale waliochangia.
Naelewa, wacha tu nikuje, tutamalizana na hiyo.
Eh?
Nasema wacha nije.
Eh. Sasa iko Nairobi kwa hivyo hii kamera ama?
Wacha nasema wacha tu nije, hiyo tutatatua, haina shida.
Haya. Nadhani mmesikia, hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Yaani kila mara imekuwa ni story. Kamera iko ilichukuliwa, sijui inaenda hivi, wacha nije, tuonane basi kando, naweza kukupatia pesa kidogo. Yaani unaona eh? Na si hayo tu, mimi nilikuwa nimejitahidi kwa wale ambao walisema kwamba nilichangiwa mamilioni ya pesa kujenga nyumba. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejitahidi kujenga nyumba. Lakini hivi nilivyokwenda tena kufuatilia nilivunjika moyo sana. Nyumba iko pale Kangundo Road, New Njiru Estate. Ni estate ambayo ina gate, unaenda mpaka ina security na kila kitu. Lakini nilipofika sasa nyumba hiyo ni kama gofu sasa. Maana ilikuwa nyumba ya gorofa hivi unajenga ili kuwe na studio pale juu na hivyo. Sasa yani hiyo plot next hapo, hiyo plot imeshikana, kampuni moja ya mawasiliano ya simu imejenga mast ya mawasiliano mpaka kule juu, unaona eh? Sasa nashindwa, mbona mambo yananifuatafuata mimi hivyo hivyo mpaka sasa nitafanyaje sasa? Maana upande huu nikiwa ukijenga ukifungua madirisha itakuwa unafungua hapo kwenye hiyo mast. Sasa sitakuwa ni mambo ya radiation huko baadaye na hivi. Nikiuliza hapo nauliza sasa vipi, mbona mimi sikuambiwa kwamba hii plot hapa next imekuja ikajenga, na plots ziko nyingi tu hapa, mbona hawakujenga huko? Watu wanasema kwamba hiyo mast haikujengwa kwenye plot yako. Sasa kawa ni yale mambo ya tena mwenye nguvu mpishe, mnyonge hana haki. Nikajaribu kufuatilia hao ambao wako hapo, wale mafundi, watu ambao wanahusika husika, watu wengine wameanza tena, wewe ukitoa kama pesa elfu kama 20, 30,000 hivi tunaweza kupeleka ukaandikiwa barua ukapata kama ni milioni kama ngapi hivi wakakuli. Kajua hapa sasa ni mchezo ule hapa ya kufukuzana huku na huku tena. Unaona, ikabaki. Hata hawa vijana hawa wenzangu hapa, Remo alifuatilia kabisa na ushahidi, alikwenda akapiga picha akaona kwamba kweli kabisa iko hapo, ndio hiyo hapo. Unaona, watu wamefanya mambo yao hapo ndani ya hiyo nyumba tena, na kuna security, kume visa vya mpaka punda wamechinjwa pale ndani, mambo ambayo hayaeleweki yako vipi. Yani ni swala ambalo yani linashangaza kabisa. Unaona eh? Sasa unashindwa ufanyeje sasa, kwa sababu hata ukapata pesa, usaidizi wa pesa hapa na pale, ukijaribu kupata kwenda kujaribu kujenga inataka gate, maanake inataka gate pale, unaona eh? Alafu ndio uwe usafishe pale, uwe unakaa pale ndani. Ukiangalia hivi kuna mast imejengwa hapo juu, tena unarudi nyuma tena unasema ngoja kidogo nifuatilie hili jambo la kamera huku na huku, unaona sasa mambo yanazunguka zunguka tu hapo, unaona eh?
Maybe with all that said, Lolani, labda Wakenya pia wangependa kujua sasa hivi hali yako iko vipi?
Mimi kama mnavyoniona nipo tu najaribu jaribu kama wewe na hao wengine, kila mtu anajaribu maishani. Ni kwamba yani ni hayo hayo, yani sasa sijui ni kujibu vipi, maana yake ni
Labda unafanya nini kujikimu kimaisha?
Labda shughuli ambayo
Mimi ni mambo ya sanaa na kumenta watoto katika shule hizi, vitu kama hizo. Unaona, nimeungana na wenzangu tunakwenda kwa mashule Tupate ku nurture talents hivi, unaona, tujaribu. Watu wananijua sana kwenye mashule kama babu, unaona, naenda pale kuwapa mashairi na kuleta zile ni kujenga kama talent box hivi. Tunataka kujenga app ambayo itakuwa ina zile talents wanaweka wale watoto wanapata encouragement, kwa sababu wakijaribu kuzifanya sasa hivi wanaweka kwa TikTok ni yani ni right thing lakini wrong place. Unaona, wanaweka kwa TikTok hapo, alafu akitaka kufuatilia anakuwa ni aibe simu ya mzazi wake, ndio sasa kujaribu kurekebisha pale, ndio naungana na wazazi na walimu na stakeholders wengine, tunafanya apps za online learning, mambo kama hayo.
Aha.
Lakini ana gharama sana kwa sababu ya hiyo kwenda, hata hiyo kamera ilikuwa inasaidia tena sana hapo kwa sababu ya hayo mambo ya mashule. Tunaweza kwenda tukafanya live shows kwa shule, lakini sasa nimerudi nyuma kwa sababu hata hicho kifaa hicho ambacho kilikuwa kinanisaidia nacho hakina, sasa nafanya na simu. Unaona? Sasa simu quality zake inakuwa chini, si simu zile kubwa ambazo zina quality ya hali ya juu.
Aha. Labda tukimalizia Lolani, sababu umeweza kutaja hili swala la kamera, umeweza kutaja swala la nyumba pale Njiru umesema, sivyo?
Njiru Kangundo Road.
Aha, labda wito wako kwa Wakenya ni gani? Labda ungetaka kusaidika vipi kwa Wakenya ukiangalia hizi kamera?
Mimi ningependa kama nitapata financial support ya kunisaidia hapa nilipo, nijaribu kufanya haya mambo ambayo nayapenda kuyafanya, maanake napenda sana kuyafanya haya mambo na yanahitaji kwenda hapa na pale ili ndo upate hizo content ndo uni. Hayo nikipata fursa ya kusaidika hapo nitashukuru.
Aha.
Na labda hivi sasa ukipata televisheni ambayo ingetaka kukuajiri, utakubali hiyo nafasi?
Kwa kweli kabisa ningependa kupata fursa ya kupeleka vipindi. Hiyo ndio bora zaidi. Kwa sababu unafanya vipindi unapeleka contract, yani zile unafanya vipindi unapeleka, inakuwa rahisi zaidi kuliko ajira. Maanake zile ajira nilizokuwa nafanya sasa hivi ni kama za reporting, kitu kama hicho na editing, unaona eh? Sasa inakuwa ngumu kidogo kuingia kwenye kurudi kwenye pale pale nilivyokuwa nikifanya zile kazi. Unaona, nilitoka nikajiestablish kwamba naweza nika nurture talents, nika rekodi vipindi, nikafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo nikisaidika naweza kufanya mambo kama hayo, kupeleka, manake station ni nyingi sana, na hata hapo hapo online pia kuna vitu vingi naweza nikafanya, lakini sivifanyi sasa kwa sababu hata hivyo vifaa vidogo nilivyokuwa navyo, labda mwenzangu vile alivyosema anamaliza anasema kwa mistari, basi na mimi naweza nikasema kwa mistari ya shairi kuhusiana na jambo kama hiyo hiyo hali vile inavyonikumba kama hivi, naweza kusema zamani zetu za sasa, maskini hana medali, yataka mengi mapesa, ingawa umtu duni, muungwana mfilisi akujalie nani. Nilipokuwa sharifu mikononi nabusiwa, nikitoa ukelele wa ndani wanisikia, leo nimekuwa moshi, wapishi wanichukia.
Labda tukimalizia tu hapo wasanii, labda
Wasanii alikuwa anazungumza.
Kuja hapa.
Yeah, so kwa vile nilikuwa naendelea kuongea, sisi kama team Okoa Maisha Protect the Future, yeah, nilikuwa nimejitunza nikasema mimi najulikana kama Prince J 2027 MCA Embakasi Ward. So sisi kama team Okoa Maisha Protect the Future huwa tunaangalia wenye wako less privileged ama wenye wako na matatizo fulani, hata kama ni watoto, yani mtu yote, kama kuna talent, tunatafuta talent yako, tunakupatia exposure, unaona, tunakupatia platform. Sasa katika hizo shughuli zetu tulipata stori za Lolani. Sasa baadaye tukajiuliza kwani inakuwaje, na tulifanya mambo, unajua sasa sisi pia tulicome through hiyo mambo yake ya kamera. Sasa tukadhani maybe ni kiki anatafuta, kwa vile kulitangazwa, ilisemekana amejengwa nyumba ya kifahari manini, yani story kama hizo. Sasa mimi na Remo na Swagadi na huyu daktari tukaingia kwa ground, tulienda bila yani without his knowledge. So tulienda kwa ile plot yake, tukaenda mpaka kwake mahali ana ni vile tu kuna vitu anakanyaga chini, lakini ako na matatizo ya hali ya juu, hali yake ni mbaya sana. Sasa mimi ile kitu ningeomba Wakenya wenzangu, tusije tukasubiri mtu aje afe ndo tuanze kusema Jeneza lake nitasimamia mimi. Bajeti ya wageni nipeni mimi. Chira alichangiwa mamilioni za pesa. Badala aenjoy life, sasa hii life ndio inamuenjoy. Badala aende places tofauti tofauti aki enjoy minofu, hasa yeye ndo mnofu wa mchwa. So sasa hii naomba tu, yani nawaomba Wakenya wenzetu, tusimameni na wenzetu. Yes, unajua tumejaribu kadri uwezo wetu, huyo Remo anatoa yake, sisi kama timu tunatoa, tunachanga, lakini haitoshi. Ndio maana tukaamua sasa tuungane na Wakenya wenzetu, tushikane mikono, tuungane pamoja, tuokoe, tukamue huyo the legend. Ame inspire kila mtu nationally and internationally. So huyo ni mtu tukimshika mkono, maybe ameanguka, lakini kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa kusonga ugali. Sasa tusaidie, yani tusimame na huyu jamaa, tumsaidie kila kitu kitoka sawa. Ni hayo tu ndio niko nayo. Ya hapo.
Yeah. Okay, mi kwa majina naitwa Swaga D na mi ni msanii bado an actor. Na naweza sema story ya Lolani imenieka nikuwe na mawazo mob sana if kama sisi ma uprising artist, if star wenye washa sign, wenye watu wanawajua kabisa kabisa, if wanapitia chenye wanapitia. Juu mimi kumuona niliona ni kama ndoto yangu imetimia. The venye Remo alimuona akamuita eti mazee, kesho tunapatana Lolani, inafaa tufanye kitu. Kumuona hivi nilifurahia sana, nikaona legend, nikaona mwenye nimetamani sana nifanye naye project, but kuend up kumuona, kumsikiza story yake, nilifeel kidogo ni kama na give up in the industry ya muziki, in the industry ya acting, in the industry fully, juu story ya huyu jamaa ina pain sana na ni story ina uchungu sana kwetu kama wasanii wenye bado wana grow. Ni story inavunja, inagonga roho sana sana. So sina mob yenye naweza sema, but mi ningependa tu kusema mtu yoyote, haijalishi msai come through kwa maisha yake kiasi gani, haijalishi ushaisaidia mtu kiasi gani kwa maisha, chenye iko ni mbona muamue mtu aumie ama mkuje time ashamalizika, mkuje time hamwezi msaidia. This is the right time tuonyeshe hiyo ishara kuwa sisi as a whole, sisi kama family, industry imebeba watu wengi sana. Sisi kama family ni nini tunaweza simama na mwenzetu before shida imfikishe mahali hatuwezi saidia. This is the right time mazee, tusaidieni Lolani Kalu. This is our legend. Yani huyu jamaa ni mtu naweza sema ni hero, ni mtu tumegrow tukimwatch, ametu inspire, ni wazazi wetu hadi wanamjua, unaniget? Watu yani tulikuwa tunatembea naye huku mtaani, kila mtu anamjua, unaniget? Na akieleza story yake, akikwambia, inakuwa machungu hadi kutoka mali yako kukuja fare lazima umchangie ndio come through, unaona? Inauma sana, si poa. Tafadhali tafadhali, wana Kenya sana sana, watu wote wenye wako kwa entertainment industry, let's come through for this guy. If hii kitu yote mtaisikia, let's share it iende viral mazee, huyu jamaa apate the rights, apate usaidizi yenye inafaa. Nyumba yake mazee, huyu jamaa ni legend. Nyumba yake tulienda, huyu jamaa anaishi kama paka, sijui unaelewa, hayuko poa, hayuko poa kabisa, hayuko poa. Msaidie sana mazee, afikie at least mahali inafaa. Yeah.
Nashukuru kwa hii fursa. Mi naitwa Dr. Lepose ama Leyan Moses, eh? Mimi ni daktari, nafanya kwa hospitali kadhaa. Hao ni marafiki zangu kabla nijuane na Lolani, lakini though nilikuwanga najua vipindi zake tangu nikiwa mtoto, na hapo awali tulikuwa tuna watch vipindi zake, but well enough, nowadays tumekuja nimekutana na yeye. Ni kwa huzuni sana. Mi nimekutana na Lolani kupitia marafiki zangu. Kupatana na msanii ni ngumu, na nilijua yeye kutokana na hao marafiki zangu. Huyu ni mheshimiwa wetu mwenye atakuwa MCA 2027.
Yes.
Na bado ni msanii. Huyu ni manager at the same time pia naye anafanya kwa Royal Medias. Huyu pia ni hero, ni msanii.
Yeah.
Alafu sasa huyu ni mzee, ni hero kivyake. Alafu tena amejumuisha kama ulimwengu mzima. Sasa mimi nikuje ni sahihi kwa hii msimu, mimi ni daktari mdogo, hata mimi ninaumia, au huyu anaumia, lakini mzee wetu aumie. Yeye ingefaa ni yeye ndiye anatushika mkono, lakini sasa kwa hii wakati yeye ndiye anaumia tena zaidi hata kutuliko. Is it really very good? Ni mbaya sana hii kitu. Nimekutana na marafiki zangu, tumefuatilia story na kamera. Nimesikia Jalango ametajwa. Jalango saa akisikia hiyo kamera iko, yeye atafeel aje? Tafadhali Jalango, kama unanisikia na nataka imfikie, hebu ingililia kati so that tuone vile hii kamera itapatikana, ndio vipaji za vijana wetu iendelee mbele. Mimi ni daktari, hata mimi bado sijapata kazi, hata mimi bado nateseka. Sasa mimi niteseke na huyu mzee ateseke, itakuwa ni aje? MP wetu wa Embakasi hapa, Babu Owino, ninavaa viatu zako, lakini ni leo ndio nimepata fursa hii kwa kuongea kwa media, na nataka ikufikie. You are our legend, you are my legend, you are my hero. Tafadhali, kama Wakenya wataingililia, if in case ikiwa very hard, tafadhali, I know you will do it. Pamoja na Eric Omondi. Eric Omondi, I know you very well, though sijai kukufikia, lakini hata Babu Owino. Sasa mimi ni daktari, baada hatujapata kazi, lakini huyu mzee anahitaji haki yake. Wakenya mlimchangia, amepata kamera, anaendeleza vipaji, vipindi ndio hizo saizi zimeshakatika, lakini ako na machungu. Hata sisi tutasikia uchungu kama sasa nini, as the young generation, the upcoming generation, sasa tutasema vipi? Huu mzee anahuzunika sana. Sisi tunaenda kwa streets, tunaenda kutafuta kazi, yeye pia na yeye tuko na yeye tu pale. Yeye ndiye inafaa atu sponsor, si ndio mheshimiwa? Lakini please Kenyans, I need us to join hands so that we tumsaidie mzee wetu hapa Lolani.
Aha. Labda tukiweza kusikia kutoka kwa Lolani karibia.
Naam.
Sijui kama first of all, are you comfortable sharing your number labda kwa umma?
Naam. Naam.
Unaweza kusema namba yako.
Ni 07, sasa 0740 709 638.
Okay. Sawa sawa. Asante sana and tuna hope kila kitu itakuwa sawa, sivyo?
Asante.
Bye, asante.
Hiyo story yako bana, Mungu akusaidie.
Nimeipata hiyo
Yaani mpaka nasema namba yake.
Nimeipata kweli?
Mpaka nasema namba yake.
Mzee anaumia.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.